Jamii imeamini moja kwa moja kwamba nikienda kwa Dr. Sule nitapata hii pete ama Dr. Sule anatoa pete za majini moja kwa moja. Dr. Sule ana pete za majini. Dr. Sule hivi na hivi. Haya mambo yana ukweli ndani yake.
Elimu.
Naam.
Elimu ni kitu kikubwa sana. Kuna watu wanakuja kwangu wanaamini kwamba akija kwangu nitampa pete ya majini atakuwa tajiri. Nitampa jini la utajiri litamsaidia atakuwa tajiri, labda kwenye biashara, labda kwenye jambo gani.
Labda pete sijui za mvuto utaapa.
Unajua, ningekuwa mimi ndo natoa utajiri kwanza ningewapa familia yangu wote.
Kwa nini dokta?
Mi kwetu ndo nina hela kuliko wote katika familia yetu.
Na sisi tunaamini mambo yako ni super.
Nakubali, lakini utajiri sitoi mimi, utajiri anatoa Mungu.
Kwa nini usije kuwasaidia kama una elimu hiyo?
Kinachotakiwa sasa ni hiki. Kwanza kumjua yule unayetaka kumsaidia yuko kwenye kundi gani. Waongo wengi pia. Ukienda kwa mtu akakwambia nataka pete, ndio lete milioni 2 pete tayari, huyo muongo. Mi kila aliyekuja kwangu, ukitaka mafanikio kwanza tusafishe mwili, tuondoe, tusafishe mwili. Tukimaliza kusafisha, tumwombe Mwenyezi Mungu tufungue milango ya mafanikio kwanza. Sio kila ushauri unakubaliwa, mwingine inabidi ukatae, hata kama una dalili za ukweli, ili mradi kuna maslahi ya jamii fanya. Kwa hiyo mimi kutukanwa na watu sio ni shida.
Sawa sawa.
Mimi watu kunikaripia sio ni shida. Mimi watu kuniradi sio ni shida. Mimi watu kuniita mshirikina sio ni shida. Kwa sababu wewe unaniita mshirikina, huna moto, huna pepo. Mimi nakuogopa wa nini? Si nitakuwa mimi ndo mshirikina sasa? Yaani mimi nikikuogopa wewe unayesema mimi nakwenda motoni wakati wewe moto huna wala pepo huna, mimi ndo nakuwa mshirikina na kuogopa wewe baada ya kumwogopa mwenye moto na pepo yake. Leo binadamu katengeneza robot plastic, kaitengeneza kwa jinsia ya kike, inakusemesha, unafanya nayo mapenzi mpaka unamaliza, inakusapoti katika kila engo.
Hakika. Kabisa.
Unataka kuniambia ni kitu cha kawaida kile?
Hapana.
Tuambizane tu ukweli.
Si cha kawaida.
Mle ndani kuna nini kinachomfanya mtu awe kiumbe kweli? Ile roboti plastiki imetengenezwa kama roboti, lakini mle ndani kuna nguvu ya kijini ambayo inaweza kusensi mawazo yako, kujua wewe sasa unatakiwa ukaliweje, wewe sasa unatakiwa usaidiwe nini, wewe unamalizaje, anakusapotije. Ile ni nguvu ya kiumbe iko ndani ya roboti.
Na inawekwaje sasa kama ikiwa ndio hivyo? Watu wengi walijua ni robot.
Ndio siri iliyojificha katika majina ya Mwenyezi Mungu. Haya majina ya Mwenyezi Mungu yanaweza kila kitu haya. Haya majina ya Mwenyezi Mungu ndio yanaweza kufanya mtu afanye uchawi. Haya majina ya Mwenyezi Mungu ndio yanaweza kufanya mtu afanye kheri. Shari zote zinatokana hivi majina ya Mwenyezi Mungu. Majina ya Mwenyezi Mungu yana siri kubwa. Si hata Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani kwamba alileta malaika wawili kuwafundisha wawafundishe watu uchawi. Kisha wakawa wanawaambia sisi ni mtihani kutoka kwa Mola wenu, msifanye mkaja mkakufuru.
Msifanye mkakufuru.
Kwa hiyo hata mabaya yamefundishwa na Mungu mwenyewe kupitia viumbe wake. Mazuri yamefundishwa na Mungu mwenyewe kupitia viumbe wake. Unachotakiwa wewe kujua, hii ni shari nikifanya nitakwenda motoni kwa kumwasi Mungu, na hii ni kheri nikifanya nitakwenda peponi kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa usikuvikufurishe kila kitu tu kufuru, kibaya, uchawi, hapana.
Naam. Shukrani Dr. Sule, turejee kwa anayetutizama na anayetufuatilia.
Naam. Naam.
Jamii imeamini moja kwa moja kwamba nikienda kwa Dr. Sule nitapata hii pete ama nitapata pete za namna hii, ama Dr. Sule anatoa pete za majini moja kwa moja. Dr. Sule ana pete za majini. Dr. Sule hivi na hivi. Haya mambo yana ukweli ndani yake.
Sasa hapo nataka nitoe ufafanuzi. Elimu.
Naam.
Elimu ni kitu kikubwa sana. Kuna watu wanakuja kwangu wanaamini kwamba akija kwangu nitampa pete ya majini atakuwa tajiri. Nitampa jini la utajiri litamsaidia atakuwa tajiri, labda kwenye biashara, labda kwenye jambo gani.
Labda pete sijui za mvuto utaapa.
Kwanza, waongo wengi katika hili jambo. Waongo ni wengi sana katika hili jambo.
Waongo ni wengi. Kivipi dokta?
Nitatoa mfafanuzi. Na sio kila anayesoma anayesema naweza kukusaidia kufikia mafanikio atakusaidia. Waganga washirikina wapo. Mimi nilikuwa mkoa wa Geita. Nitatoa ufafanuzi kwa mbele, lakini nataka nitoe mfano hai watu wanielewe.
Sawa sawa.
Nilikuwa na kikao na RPC wa Geita.
Tuliona hiyo video.
Nimeeleweka sawa sawa? Kule Geita kuna watu wanadanganywa. Chukua kiungo hiki. Kule kanda ya ziwa kule. Chukua kiungo cha mtu fulani, fanya kitu cha mtu fulani, fanya hivi, utakuwa hivi, utakuwa tajiri.
Naam.
Kuna watu wanafikia mahala anachukua mfupa wa mtu, anaua mtu achukue mifupa yake, isagwe sagwe, ichanganywe na udongo wa eneo la biashara, labda kwenye mgodi wakafukie, eti ndo mgodi utatoa vitu.
Do.
Haya ni maneno ya waganga wa kienyeji waongo wenye lengo la kuwadanganya watu. Hawana ukweli wote. Anakupa kazi ngumu ili utoe pesa nyingi. Anakutengenezea mazingira ya kuwa anakupa sharti gumu ili we uwe rahisi kutoa pesa nyingi kwake.
Lakini wanafanikiwa pia.
Hawafanikiwi, uongo, hayupo aliyefanikiwa.
Hamna.
Hamna.
Sasa mbona matukio yanaendelea sasa kama wafanikiwa?
Utaishia jela tu. Matukio yanaendelea kwa sababu watu wanaamishana, wanaaminishana. Kwani watu wanaotangaza dawa za nguvu za kiume na kuongeza maumbile ya kiume si wengi, na dawa mtandaoni ziko nyingi.
Sana.
Na kuuliza wewe, toa, omba, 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 omba kwenye mtandao wako. Wangapi walitumia dawa kwa nani na wakafanikiwa? Watakuja walio ambao hawajafanikiwa hata milioni kidogo. Watu wanaamini kwa kusikia, sio kwa kuona.
Kuona.
Sasa hii waganga wa kienyeji wengi ni waongo. Ndio maana mimi nafika mahala nawaambia watu, kwanza mnatakiwa uwe makini. Unajua Mungu katika riziki amepanga mafungu manne.
Sawa sawa.
Kuna watu wana kipato kidogo wanakipata kwa shida, kuna watu wana kipato kidogo wanakipata kwa wepesi, kuna watu wana kipato kingi wanakipata kwa shida, na kuna watu wana kipato kingi lakini wanakipata kwa urahisi.
Kwa urahisi.
Njia na mafungu ya riziki yako mangapi?
Manne.
Manne tu. Kinachomuondoa mtu kwenye kipato kidogo, ima cha shida au cha rahisi, kufikia kwenye mafanikio. Kwa maana kipato kidogo na umaskini ni kadari ya Mungu, sio uzembe wala ujinga wa mtu. Kinachoondoa hiyo kadari ni dua tu.
Ni dua.
Ndio unaweza kumtoa mtu kwenye umaskini kumpeleka kwenye utajiri.
Tajiri.
Ni dua tu, hakuna kitu kingine.
Hamna kitu kingine?
Ni dua tu kwanza. Kabla ya chochote kwanza ni dua, Mungu aridhie.
Hayo maneno yanatoka kwa Dr. Sule, Dr. ambaye ameimbwa hapa kati kwamba anagawa utajiri kwa namna tofauti tofauti.
Hayo ni maneno. Watu wakitaka kukutukana wanakutukana tu, ndio nataka kutoa ufafanuzi nieleweke.
Sawa sawa.
Ukija kwangu mimi unataka kuwa na maisha mazuri na wewe una maisha magumu, kwanza tukufanyie uchunguzi. Usije kwangu tukanambia mimi nataka pete ya utajiri na kupa pete na kwa tajiri, huo uongo. Ingekuwa hivyo kila mtu angekuwa tajiri.
Sawa sawa.
Tutakuwa kuna vitu tunavitazama. Kwanza kwa mujibu wa kadari ya Mwenyezi Mungu kinyota, wewe uko kwenye kundi gani?
Kinyota kivipi hapo dokta?
Narudia tena, Mungu amepanga katika kadari yake watu wako mafungu mangapi za riziki?
Manne. Aina nne za riziki.
Ina maana kuna watu Mungu kawaumba matajiri tangu wameumbwa, au watakuwa tu matajiri. Ndo Sulemani huyo.
Matajiri.
Liko kundi hilo.
Sawa sawa.
Na utajiri hauangalii imani yako. Kundi la kinyota la mafanikio Mungu kaliumba kulingana na alivyokuumba. Karuni alikuwa kafiri. Karuni alikuwa, lakini alikuwa tajiri mkubwa zama za Musa.
Kafiri. Tajiri. Sawa sawa.
Na alikuwa rafiki mkubwa wa Firauni. Utajiri hauangalii imani yako.
Kabisa.
Usije ukawa mjinga ukafikiria eti ukiwa Muislamu ndio utakuwa tajiri. Uongo.
Hapana.
Unaweza kuwa si Muislamu, unasema Mungu hayupo. Kundi la kinyota Mungu kakuumba tajiri, huna mjadala. Ndio maana Tanzania wako matajiri Waislamu, wako matajiri wa Kristo. Utajiri ni umbo la Mungu, ni kadari yake kaumba kwa viumbe wake, bila kujali anamshukuru au anamkufuru, Mungu anampa. Ndio maana unaweza kutaona swali swala tano, unafanya nyiradi sana, unafanya adhkari sana, unakesha sana msikitini, kula yako ya shida. Na kuna Mungu, kuna mtu anasema Mungu watatu, kuna mwingine anasema hakuna Mungu kabisa, anachezea hela anavyotaka.
Kabisa.
Usichanganye vitu katika haya mambo mawili. Uislamu wako weka pembeni na swala la kipato. Kipato ni kadari ya Mungu na kaumba mafungu mangapi?
Manne.
Manne. Kinyota au ule utaratibu. Nyota, labda hili neno nyota watu linawapa shida.
Hapo pengine anatupa shida kwa sababu tukisema nyota moja kwa moja tunajua kwamba ya kutazamia.
Nataka nifafanue hapa. Watu wanachukulia ushirikina.
Na kutazamia moja kwa moja hakuna shida ndani yake kwamba haifai, au dokta hapo likoje?
Sasa sio hiyo. Yaani watu neno lenyewe tu nyota ndo linawapa shida. Ukiona muda unao tutalizungumza, muda una tutalipa muda.
Siku nyingine.
Lakini nataka nikupe kitu ukielewe, nisikilize vizuri. Mwanadamu alivyoumba ni kama unavyoona. Nirudi tu kwenye Kiswahili. Mimi ninayo CV na wewe unayo CV.
Sawa.
Huyu anayo CV, mwingine anayo CV. CV ni nini?
Ni utambulisho tunaweza tukasema hivi.
Unaonesha nini?
Kitu ambacho unacho ndani yako pengine.
Yes. CV ni utambulisho wa kiumbe fulani kwa namna alivyo. Nyota maana yake ni CV ya kila kiumbe kwa namna alivyo umbwa na Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndo nyota.
Ndio tafsiri ya nyota. Watu wasije wakasema vitu hawavijui. Nyota haina maana kuangalizia. Nyota ni CV ya kimaumbo aliyoiumba Mungu kwa namna alivyomuumba Mungu. Mwenyezi Mungu alishamuumba mengi, ni tajiri na anakufa tajiri, lilikuwa halina mjadala. Japo yeye anaamini Mungu watatu, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Muislamu haamini kabisa hilo. Lakini Mangi alikuwa tajiri
Mpaka kafa nao.
mpaka kafa tajiri. Ile ndo ramani yake. Yaani Mungu alishamuumba vile tangu mdogo, tangu tumboni kwa mamake. Mungu alisha, huyu atakuwa tajiri, atapitia hapa, atasoma hapa. Bakhresa alishaumbwa tajiri. CV ya Mungu kwa Bakhresa ni tajiri.
Ni tajiri.
Tena sio kupitia utajiri wa elimu kubwa kwamba ana degree, darasa la 7 primary school Zanzibar, lakini tajiri anayesomeka kwa ramani ya utajiri Tanzania. Ile ndo CV yake ya maisha kwa Mwenyezi Mungu. Hapa sasa nimeeleweka ninapozungumzia nyota.
Nakupata. Kwa maana yake
Kuna Mungu, kuna mtu mwingine nyota yake Mungu alivyomuumba, CV yake ni kuwa na maisha mazuri ya uchezaji mpira, Clouds Chota Chama, yeye Mungu ashamuumba hivyo tu kwamba Mungu alishamuumba tangu, yani yeye atakuwa star wa mpira.
Akina Aziz Ki.
Yeye atakuwa star wa mpira.
Sawa sawa.
Mwingine Mungu kamuumba atakuwa star wa utajiri, mwingine atakuwa star wa usemaji, mwingine atakuwa star wa mziki. Hiyo ni ramani Mungu alishaumba. Usije ukafikiria leo Diamond kawa mwanamuziki bora, anakubalika, anaheshimika kwa sababu ya juhudi zake. Mungu status yake alishaiumba hivyo.
Shaiweka hivyo.
Hiyo ndo inaitwa nyota.
Sawa.
Nyota ni ule utambulisho wako kwa Mungu, wewe ni nani, utakuwa nani, utapitia wapi.
Utambulisho wako. Maanake kwa mtu ambaye anamkabili Dr. Sule hivi sasa, baada ya haya yaliyosikika kwamba anatoa pete za utajiri, nyota sijui mvuto na nini, kwa mtu ambaye anajiandaa kumkabili Dr. Sule hivi sasa kwenye swala la nyota, yeye kwa jinsi ulivyoelezea, akifika tu wewe utamtazama vipi Dokta?
Yes. Unajua, ningekuwa mimi ndo natoa utajiri kwanza ningewapa familia yangu wote.
Kwa nini Dokta?
Mi kwetu ndo nina hela kuliko wote katika familia yetu.
Na sisi tunaamini mambo yako ni super.
Nakubali, lakini utajiri sitoi mimi, utajiri anatoa Mungu.
Kwa nini usije kuwasaidia kama una elimu hiyo?
Kinachotakiwa sasa ni hiki. Kwanza kumjua yule unayetaka kumsaidia yuko kwenye kundi gani. Nimesema makundi ya riziki yako manne. Kuna wengine Mungu kawaandika maskini.
Manne.
Hawa hata ukifanyaje hawabadiliki, watabaki kuwa maskini tu.
Hata ukawatazama vipi hao?
Yaani hata uombe dua mpaka kuna kucha atabakia kwenye hela ya kula tu. Ndio maana akija mtu kwangu anataka msaada, kuna vitu navisema, navifanya kwanza. Kwanza tunatazama nini kinachosababisha mtu kuwa na uchumi wa chini. Ni kadari ya Mungu au nguvu ya shetani?
Ya shetani.
Umemwona Suleimani alikuwa tajiri, akatoka kwenye utajiri akawa maskini.
Naam. Maskini.
Kwa hiyo kwanza unatakiwa ujue utajiri anatoa Mungu, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kumruhusu shetani akakutoa. Mungu anaweza na kaliruhusu. Mungu alichoruhusu kisichezewe katika maisha ya mwanadamu ni riziki, sio kipato. Riziki ni kitu kingine na kipato ni kitu kingine.
Na kipato ni kitu kingine.
Kila riziki ni kipato, lakini sio kila kipato ni riziki.
Ni riski.
Hapo nimeeleweka?
Tutakupata.
Riziki ni ile ambayo mtu anatia mdomoni, inaendesha uhai wake, kula yake. Kipato ni kile cha ziada. Kwani mimi nisingekuwa na hiyo Lexus hapo chini, nisingekuwa Sule?
Ungekuwa.
Nisingekula?
Ungekula.
Sasa hicho ni kipato. Kwa sababu ni matumizi ya ziada. Milioni 400 kununua gari sio kitu kidogo. Sio nimeeleweka sawa?
Nakupata dok.
Kwani hakuna watabibu wanaotibu kwenye kibanda cha chumba kimoja?
Wapo.
Mimi na ofisi ya ghorofa moja, hiki ni kipato, hii sio riziki sasa. Hii ni ziada ya kipato. Ndio maana niko ofisi ya ghorofa moja, tena iko mjini, ina AC.
Mjini.
Sio nimeeleweka sawa?
Nakupata.
Usichanganye tofauti ya riziki na kipato.
Riziki na kipato.
Kipato shetani anaweza kukichezea. Ndio maana Suleimani alipotolewa kwenye unabii hakufa njaa, kwa sababu riziki yake kwa Mungu bado ilikuwepo.
Na watu bado ipo.
Siku 40 alikuwa anakula, anapaa samaki, analipwa, anakula.
Na watu wengi matamshi yamekuwa yakitutoka kwamba riziki yangu imekuwa ngumu sana sasa hivi, badala ya kusema kipato. Naona hapa
Elimu ya kutofautisha kipato na riziki watu wengi hawana.
hawana.
Sasa wewe unawasaidia vipi wale ambao
Anapokuja mtu, namna ya kumsaidia, cha kwanza tujue ugumu wa kipato chake unasababishwa na nini?
sababishwa na nini?
Nguvu ya shetani, kadari ya Mwenyezi Mungu. Kabla ya kufanya chochote, kwanza tufanye dua. Na ndio maana watu wengi wakija kwangu wanakuwa wanashindwa. Mtu anakuja, dokta, mimi nataka utajiri, mimi na maisha magumu. Naambia huwezi kuwa na mtaji wa kununua lori wakati huna hata pesa za kununulia lori, tusidanganyane. Hata benki hawezi kukukopesha pesa kama huna dhamana. Kwanza tumuulize Mungu, kinachokupa ugumu wa uchumi ni nini?
Nini? Ndo katika zile aina nne ama namna gani?
Kama riziki, yes. Yaani wewe shida yako ni nini? Shetani kachezea kipato chako, uko kwenye kundi la mafanikio lakini shetani kalichezea, au uko katika kundi la watu ambao Mungu keshawaandikia wewe maskini.
Kachezea
Tunaanza na dua, sababu dua pekee ndio inabadilisha kadari ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Tukishafanya dua, kwa maana tukafungua, ziko dalili tutaziona. Mungu anapokuonesha dalili ya vitu vilivyofichwa huwa anaonyeshwa kwenye ndoto. Ima nitaota mimi mtabibu au utaota wewe ninayekutibu. Zile ndoto zako zitatupa sura ya kwamba unakwenda kufanikiwa au hutafanikiwa.
Wewe utafanikiwa.
Yupo mtu anakuja kwetu hana kazi, hajui hata mia ya kula anapataje, anakula kwa dhiki. Tukifanya dua anaota vitu vya kumfungua, anaona mazingira ya kufunguka. Anakuja, dokta, leo bwana nimeota baada ya kufanya dua yetu ya kwanza, leo bwana nimeota natoka ndani ya shimo.
Oh,
Natoka ndani ya shimo.
ya shimo. Hiyo inakuwa na maana gani sasa?
Maana yake anatoka kwenye vifungo, anatoka kwenye matatizo.
Matatizo.
Kuota ndoto unatoka ndani ya shimo, tafsiri yake ni kutoka katika matatizo. Au nimeota leo natoka kijijini kwetu. Yaani mtu anaota anasafiri kutoka kijijini kwao anakwenda mahali pengine, hiyo ni kutoka kwenye matatizo. Au anakwambia nimeota natoka shuleni. Yaani kengele ya shule imegongwa, tumeruhusiwa, natoka shule.
Unatoka.
Huyu anatoka kwenye matatizo. Hii ndoto ni muhimu sana hii, mtazamaji wangu.
Maana yake inaonyesha mwanga bwana
Manake wewe unafunguka. Au mtu mwingine anakwambia natoka kwenye chumba chenye giza. Au mwingine anasema naota sehemu nilikuwa jangwani, ndo nalimaliza jangwa nakaribia kijiji. Mwingine anasema naota nilikuwa naogelea natoka kwenye bahari, navuka upande wa pili ndo natoka kwenye bahari. Hizo ndoto zote zinaashiria njia ya mwanga ya kufunguliwa.
kufunguliwa.
Manake tunaambia sasa wewe umefunguliwa baada ya dua.
Hiyo ni baada ya dua.
Tukishakufungua hatua hiyo, tunataka sasa tuusafishe mwili. Tunaongeza dua na dawa za kumfungua mwili wake. Kama alikuwa kaomba kazi hapati, sasa atapata kazi. Kama alikuwa na dili haziendi, sasa dili zitaingia. Yaani ile mipango ya pesa itaingia. Unajua katika dunia kuna watu mipango ya pesa inawatafuta na kuna watu mipango ya pesa wanaitafuta. Kuna mtu akikaa asubuhi simu zake anapigiwa tu, kuna dili wapi, kuna pesa kiasi gani, akifanya atapata nini.
Inawakimbia
Kuna watu akipiga simu ya hiyo dili ya pesa pia pesa hiyo dili pia hapati.
apate. Anaweza kukuuliza, bwana, mbona mimi nilipiga pale pale lakini nikaambiwa hakuna kitu.
Sasa katika maisha tuko hivyo. Mimi mfano, mimi sasa napokea simu za dili za pesa, sipigi simu za dili za pesa.
Kwa nini?
Mimi sasa hivi nitapokea simu mtu anambie, dokta, na biashara yangu imekwama. Yuko mtu mmoja leo alikuja kwangu hapa, sitaki nimtaje jina. Ana dili ya pesa dola milioni 700 imefungika, anadai milioni 700.
Mashallah. 700. Mashallah.
Anaambia dokta, Mungu akifungua hii nakupa unachotaka. Naambia 5%. Anaambia milioni 500, hiyo itakuwa ni milioni 5 ya dola, niko tayari tufanye dua. Kaambia katafute pesa tufanye kazi, katafute kiasi kadha kadha kadha, njoo tufanye kazi.
Mashallah.
Hii dua nakwenda kuifanya mimi.
Mashallah.
Baada ya wiki 2-3 Mungu anaifungua, kapata dola milioni 700, kanikabidhi dola milioni 5. Mimi nimeshakuwa nimeendelea kuwa bilionea. Mimi sasa zinanitafuta dili, sizitafuti. Si umenielewa?
Naam, napata.
Yuko mtu leo kaamka asubuhi anauliza, bwana kuna kazi ya zege hapo? Wako walioamka hivyo leo eh? Lakini mimi wako watu walionitafuta kuniletea dili za hela. Yaani saizi dili za hela zinanitafuta mimi, sio mimi nazitafuta.
Wewe sio kuzitafuta.
Wale wenye shida wanajua nikienda kwa Sule nitatatua, nikitatua nikifanikiwa mambo yatakwenda. Na mimi naambia tafuta kiasi fulani njoo. Kile kidogo atakacholeta kwanza nitakula vizuri, nitalala vizuri. Akifanikiwa nitafanikiwa zaidi.
Sawa sawa.
Juzi nataka nikupe kitu.
Naam.
Juzi jana ndo nimeondoka Mwanza kurudi Dar es Salaam na ndege ya usiku. Juzi. Yuko rafiki yangu mmoja mfanyabiashara. Yuko Mwanza, simtaji kwa jina.
Naam.
Moja ya biashara zake ni yadi za magari.
Za magari.
Yadi.
Za magari.
Aliniambia mimi biashara zangu zimegoma, kuna vitu vyangu haviendi. Juzi nikamwambia tufanye dua. Usiku juzi tumefanya naye dua. Usiku juzi, narudia hicho kipande. Usiku juzi, narudia hicho kipande.
Umefanya naye dua.
Usiku juzi, alafu Mungu akajibu.
Umefanya naye dua.
Yaani jana asubuhi ikaonyesha dalili zote za kufanikiwa kile anachokitaka. Yaani zimechelewa sana kuanzia leo siku 14. Ile kitu kitakwenda sawa. Kaniahidi kunipa gari Alphard. Ananiambia dokta, mimi nikifanikiwa ili jambo nakupa Alphard. Na mimi ndani ya siku 14 naamini ile dua itajibu. Na wallahi biidhnillah haitavuka wiki mbili kuanzia leo nitakuwa na ile Alphard. Sina mashaka na Mungu.
Kwa nini dokta?
Si Mungu keshajibu. Kuna dua unajua kuna dua ukimwambia Mungu ana uhakika ili inakuwa. Sasa wewe ukitaka kuamini ninachokwambia ndio au hapana, siku 14 mbele nichunguze Alphard ninayo sina.
Tutakuja hapa dokta. Tutakuja.
Na wallahi nitaipiga stika ya Islam.
Tutakuja tu ione dokta.
Dua zinajibu kaka, dua zinajibu kaka.
Dokta, mimi nashukuru sana.
Kadari inafungwa na dua. Kadari ya Mungu inafungwa na dua.
Na dua.
Mungu anaweza kuandikia maskini vitu vikawa vigumu, vitu vikawa vizito, dua ikifanyika na jibu. Mimi juzi tulifanya dua mpaka tulilia machozi na watoto wadogo. Yule bwana kwenye ile dua tulifikia mahali wallahi lazim alikodi apartment. Tukakaa pale ndani, piga dua, piga ubani sana usiku ule, piga dua sana. Alafu nikamwambia dua yake hii mwisho atuchinje. Alinunua mbuzi yao.
Wawili.
Akachinja, tukawatoa sadaka kwa watoto yatima waende wakale. Nikamwambia aende akatoe pesa, atafute 700,000, anunue vyakula, apeleke kwa watoto yatima. Mimi asinipe hata shilingi 10. Nataka hiyo Alphard yake, atanipa, itakuja tukisha kutoa. Wewe subiri. Hatumalizi wiki mbili. Leo tarehe 15. Tarehe 2 njoo utaiona hapa.
Tarehe 2.
Haya.
Mimi nitakupigia dokta, tutakuja.
Mungu anatisha wewe.
Dokta, tumalizie mahojiano yetu kwa sababu mambo ni mengi na tushapisha hodi kwenye ofisi yako, tutakuwa tunakuja ili kupata elimu zaidi. Unajua jamii yetu ili tunapenda kulisema ili wadau wapate kulijua.
Inshallah.
Yaani kuna watu wanaishia tu kwenye magrupu kuyasema ya mambo, lakini unamfuata bwana, wewe unaliongea, wewe ni shehe, basi njoo utupatie elimu mtu sisi tumepisha hodi na tutakuomba sana tuje kwa ajili ya kupata elimu zaidi. Dokta, kwa kumalizia, umetuonyesha hapa moja kwa moja kwamba mtu anayekuja kwako ni kipi ambacho unamfanyia ni tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria. Kwa kumalizia dokta, unamiliki majini?
Mimi siyamiliki majini, ila Mungu kanimilikisha majini, kwa sababu jini ni kiumbe kila mtu kapewa. Hata wewe jini Mungu kakumilikisha unaye.
Hata mimi naye.
Mtume alikuwa naye, wewe huna kwa nini?
Oh, sasa nitajuaje kama naye na inabidi nimtumie vipi?
Elimu. Na sio kila jini uliye naye sasa wakukupa hela. Mwingine Mungu katuumbia tu majini marafiki tuko nao. Na huyo jini anaweza kukupeleka katika njia mbaya au kukupeleka katika njia nzuri.
Sasa
Jini ni kiumbe ambaye kila mwanadamu mtoto akizaliwa tu Mwenyezi Mungu huzalisha kitoto, hukabidhi kitoto cha kijini. Kile kitoto cha kijini unakuwa nacho, kinakuwa rafiki yako. Kinakuwa sahibul makamu, rafiki yako unakuwa nacho kile. Unakwenda nacho. Hiki kinakuwa ndugu, familia, yani unachokula, unapotembea unakuwa nacho.
Naam.
Kikiwa kiasi na kikakuzidi nguvu naona kuwa muasi. Kikiwa kicha Mungu na kikakuzidi nguvu naona kuwa mcha Mungu. Na Mungu anaweza kukuumba nacho kikawa kiasi alafu ukawa mcha Mungu. Kikuzidi nguvu kinakutoa kwenye ucha Mungu na kutia kwenye uasi. Ndio Mtume akasema kila mtoto anaumbwa na jina. Mimi nimeumbwa kwangu, lakini wa kwangu kasilimu.
Ananiongoza katika mema.
Sasa kwa upande wako Dr. Sule, ni sawa na hivi alivyosema Mtume ama ni tofauti ya vile ambavyo watu wanakudhania kusema Dr.
Sasa angeniongoza katika mabaya, mimi nisingekuwa Muislamu, nisingeswali, nisingekwenda hija, nisingetoa sadaka.
Sule?
Mimi nishafikia mahala natoa zaka sasa. Sasa mimi katika kutoa zaka na mimi nimo
Mashallah, kulingana na vile kile kipato ambacho
kile kitu Mungu alichonipa, kwa sababu kwa gari nilionayo mimi inatimiza mwaka sasa. Tayari imetimiza mwaka na nimetoa zaka.
Kwa gari tu.
Gari peke yake. 10% ya hiyo pesa ni milioni 40, bili nitoe zaka. Usiniulize tu nimepeleka wapi.
Kwa nini?
Sio kazi yako sasa, ni yangu mimi na Mungu.
Kwa nini dokta?
Kanuni ya zaka unatakiwa upeleke kwa ndugu yako wa karibu mwenye uwezo mdogo ili kumuinua kiuchumi. Ndio lengo la zaka.
Sawa sawa.
Sasa kumtaja fulani nimempa ni kumtia usimanzi.
Kabisa.
Lakini naamini nimeanza kutoa zaka na naamini inshallah. Na mimi sikianza kutoa zaka sasa, nitoa zaka miaka 10 iliyopita, uchumi tu uliumba, nikarudi kwenye benchi, Mungu kaniinua tena, maisha yanaenda.
Sawa sawa. Ndo mambo ya pete ilichukuliwa nini? Sasa hivi imerudi tena.
Sasa si pete imechukuliwa insachi, lakini naweza kusema tu Mungu alinifundisha. Unajua adui mkubwa wa mafanikio yako ni mtu wako wa karibu pia.
Kwa nini dokta? Na kivipi?
Watu wengi wameharibikiwa maisha kwa ajili ya watu wao wa karibu. Hata ukisikia shetani kakuharibia maisha, sio shetani wa mbali, ni shetani anayezunguka na wewe anakujua. Ima anakaa na wewe nyumbani mwako, jini anaishi na wewe nyumbani mwako, anaishi mtaani kwenu, anajua mafanikio yako. Huyo ndo anaweza kukuharibia. Na hawezi kufanya nguvu ya kukuharibia mpaka atumie mashetani au majini ulio karibu nao ambao wanajua weakness zako, muda gani uko nao, muda gani uko sawa, muda gani una nguvu, muda gani huna nguvu, akikupiga utakuwaje hivyo. Huwezi kumteka rais kama huna nguvu ya kijeshi inayokupeleka mahala ambako rais yupo. Ukisikia rais kakimbia nchi, waziri mkuu kakimbia nchi, ujue wako watu wake wa karibu wamemsaliti.
Msaliti. Da. Dr. Sule, mambo ni mengi na kwa hakika hata tukisema tuyazungumze hatutomaliza kwa siku moja.
Naam.
Sisi tutakuwa tunakuja tukiona jambo linahitaji jamii liweze kulijua kwa undani zaidi, basi tunagonga mlango, ukitukaribisha jamii itaweza kunufaika.
Ndio.
Kwa kumalizia juu ya mahojiano yetu na kadhia ya pete kwa ujumla na elimu ambayo umeitoa kwa jamii, mfano wa Nabii Suleimani na ile pete ambayo alikuwa anaitumia na anayo na ilikuwa ina majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa kumalizia, ujumbe wako kwa jamii na nasaha zako juu ya kadhia hii ni upi?
Labda kuna kitu kimoja nataka niifundishe jamii. Kuna baadhi ya watu wamekuwa na uchache wa elimu, lakini ni elimu si ndogo, nadhani elimu ndogo au hasadi. Dhikuli neematin mahsudi, kila neema inahusudiwa. Unajua ukiwa na mali, uchumi mzuri, maisha, afya njema, mke mzuri, mume mzuri, tarajia sana kupata mahasidi watakao kuhusudu.
Naam.
Hakuna mtu anamhusudu maskini bwana.
Kabisa.
Yaani wewe fukara, maskini, kula yako ya kupiga chenga, unakula unachopata, sio unachotaka. Nani anakuhusudu?
Hamna shida.
Unahusudiwa kwa lipi?
Kwa lipi?
Lakini ukiwa nacho watakuhusudu mpaka wale waliokuwa wanakula nyumbani kwako. Ndo kanuni ya kipato.
Sawa sawa.
Ndio maana Mtume amesema dhikuli neematin mahsudi, kila neema inahusudiwa. Kuna watu wanasema maneno haya, si Nabii Suleimani ndo alivaa pete? Hivi vya sasa hivi vya Suleimani na sisi tuna mahusiano gani? Huu ni uchache wa elimu, ni ujinga, kutokuwa na elimu tu. Nataka nikupe mfano. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Maneno haya alisema nani?
Maneno haya alisema Nabii Ibrahim.
Yunus.
Yunus kwenye tumbo la
Ibrahimu alisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil.
Yunus.
Sawa sawa.
Katika tumbo la huyu ndo aliyemezwa na chewa huyu.
Chewa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ibrahimu aliposema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, alikuwa anapelekwa kwenye moto na Namrudha. Hizo nyiradi zipo hazipo?
Zipo.
Tunazitumia hatuzitumii?
Tunazitumia.
Nani yuko kwenye tumbo la chewa?
Amna.
Au bado hujanielewa?
Nimekuelewa.
Kati yetu nani yuko kwenye tumbo la chewa?
Nimekuelewa shehe.
Kwa nini la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin? Ikiwa unaweza kutumia dua ya Nabii Yunus ikakuondoa kwenye matatizo, Kwa nini usitumie dua hizo hizo na majina yale yale aliyovalia Suleimani ukawa na maisha mazuri kwenye pete?
Sasa namna ya kutumia sasa pengine ndio unakuta mkanganyiko.
Ndio elimu. Unajua feki wapo pia eh?
Mm.
Mchina anatengeneza ujina, kopi zipo.
Mm. Eh?
Aya, mimi leo kaja dada mmoja hapa kutoka Burundi, wallahi billahi tallahi. Leo nimepokea wageni wengi sana kutoka nje ya nchi, Marekani, Uingereza, Canada, nimepokea wageni hapa na Allah shahidi.
Eh. Eh. Leo. Mm.
Faili za watu wa Canada zipo hapa, wala sio story. Unajua kuna mtu ukimwambia mimi napokea wageni kutoka nje ya nchi anaweza akaona kama vile unamdanganya, nasema uongo.
Unaweza unamdanganya Dr. Sule anatupanga tu pengine kuonyesha uzito labda
Niko anawapanga watu ili mradi tu. Hii ni nchi gani? Soma wewe.
hii Burundi,
Sawa, hii ni nchi gani? Soma wewe.
hii Canada.
Bado una maswali?
Hapana, sina maswali.
Maanake hao watu ninawazungumza sitaji kwa majina kwa sababu kanuni za kitiba huwezi kumtaja mtu kwa jina. Sitaki uzumu hilo jina, usizumu hayo majina, kanuni inakataa.
Aziruhusu kabisa, ndio maana nimelaza. Eh.
Lakini umeona watu eh?
Mm.
Sasa hawa watu hawa, huyu wa Burundi huyu katapeliwa milioni 1 na Dr.
Mm.
Feki kwenye mtandao.
Du.
Yaani kuna mtu atumia mpaka picha zangu mtandaoni. Kamuzia pete milioni kamtumia, kumbe kamuzia jiwe. Sasa kaja kwangu nimwambia pete haitolewi hivyo.
Maana yake hapo kwa mtu mwingine anaamini moja kwa moja ni Dr. Sule.
Wako watu wanatumia picha zangu na wanasema uongo, na anampiga pini, na nimetengeneza mazingira lazima akamatwe kwa sababu katapeli kwa tumia jina langu. Nitavitumia vyombo vya usalama na mimi atakamatwa tu, hana ujanja. Hana ujanja, atakamatwa. Hata kama klipu hii ataisikia, atakamatwa tu. Madhali pesa yake aliwahi kuipokelea na ile pesa ilitumwa kwenye simu, atakamatwa tu, hana lugha, atakamatwa tu.
Sawa sawa. Mm.
Maana leo nimejifunza watu wengi wanatumia jina langu. Sasa nataka niseme nini?
Naam.
Waongo wengi pia.
Mm.
Ukienda kwa mtu akakwambia nataka pete, ndio lete milioni 2 pete tayari, huyo muongo. Mi kila aliyekuja kwangu, ukitaka mafanikio kwanza tusafishe mwili. Mbili, kwanza tuchunguze, tumwambie Mungu una shida gani?
Una shida gani?
Tuondoe, tusafishe mwili. Tukimaliza kusafisha, tumwombe Mwenyezi Mungu tufungue milango ya mafanikio kwanza.
Mm. Sawa sawa.
Milango ya mafanikio ikifunguka ndio utapata.
Mm.
Milango ya mafanikio ukifungua ndo pesa zitakutafuta, sio wewe utazitafuta. Mipango itakutafuta, sio wewe utaitafuta.
Utaitafuta.
Wewe ukiona wewe ndio unatafuta mipango ya hela, wewe una vifungo.
Inabidi vifunguliwe.
Vifunguliwe. Kanuni ya maisha, mipango ya hela ikutafute wewe, sio wewe uitafute. Deals za hela zikutafute. Yaani watu wakae waseme kazi hii tumtafute fulani. Wewe ndo sasa umefunguka, hela zinakutafuta, mipango inakutafuta.
Sawa.
Sio wewe unatafuta mipango alafu ile mipango 10 unaitafuta mmoja ndo unafanikiwa tena kwa shida, 9 yote inafeli.
Fanikiwa.
Wewe una shida. Wewe hata ukipewa pesa za mbingu nzima zitakufa na utakufa maskini.
Maskini. Do.
Lakini ukishakuwa pesa zinakutafuta, mipango imekaa vizuri, hata tukikupa 200,000 itaita zingine. Yaani unaweza kuuza nyanya na ikawa. Wewe hujawahi kusikia muuza genge baba mwenye nyumba na mkurugenzi anayelipwa mshahara milioni 3 kwa mwezi anaishi nyumba ya kupanga?
Kabisa. Bado kapanga.
Hujawahi kusikia?
Yapo sana yapo katika jamii yetu.
Yes. Yes.
Mm.
Sasa usichanganye maneno, usichanganye vitu. Watu wengi wana shida ya kuwa na vifungo. Yeye ndo anatafuta mipango ya hela na haitimii. Na kuna watu mipango ya hela, yani ana 200,000, zile 200,000 zinaita wenzie, anajenga. Kuna mtu ana milioni, zile milioni zinakimbia, anatafuta tena milioni mwezi ujao zinaisha, anatafuta tena mwezi ujao milioni zinaisha, na hafanikiwi.
Inaisha. Dr. Sule, kuna neno hapo umelirudia rudia sana ambalo baadhi ya watu pengine waga wanalitafsiri tofauti. Kufungua vifungo. Dua ya kufungua vifungo. Tutakufungulia vifungo. Bila shaka hili tutuwekee sawa Dokta, hili. Pengine watu wanalitafsiri vibaya sana hili.
Kufungua vifungo ni kuziba mlango wa mafanikio, kukuondoa katika mlango wa mafanikio, ima kwa kupata riziki, kwa maana mimi kupata kipato kwa maana ya pesa, ama kuheshimika kwa maana ya utawala na uongozi na vitu vya mfano wa hivyo, yani kuondolewa umiliki wa mafanikio. Huo ndio vifungo. Tumesema mfano hai kwa Nabii Allahi alipoondolewa ile pete, udhalili ukampata, akabaki nabii tu, lakini hakuwa na pesa, lakini hakuwa na utawala.
Suleiman
Sasa hivi vinaweza kuchezewa, na anayeweza kuzichezea ni shetani.
ni shetani.
Pale tumeonyesha shetani aliiba pete.
Lakini yuko mwingine anachukua ikafungua ya Asif ibn Barkhia ikafungua maisha akaenda.
Dua ikaja ikafungua.
Lakini kuna watu wanaweza wakachukuliwa atharul maturube. Kuna kitu kinaitwa atharul maturube. Atharul maturube ni kuchukuliwa vinasaba vyako vya mwili, DNA. Unajua kwa nini wamejua habari ya vinasaba? Asili yake vinasaba vinatokana na asili ya mwili wa mtu. Mtu anaweza kuchukua kivuli chako akakufunga, jini anaweza kuchukua kivuli chako akakufunga. Kwa hiyo inaweza kuwa ulikaa mahali mtu akachukua mchanga akaufunga, shetani anaweza kuchukua wa kijini akachukua mchanga akaufunga, ikawa kila unachofanya wewe akiendi.
Ikafungua.
Na dalili za kuwa wewe umefungwa na una vinasaba ndio zile dalili 67 nilizozisema ambazo mimi nimeziweka kwenye karatasi, ambayo kila mgonjwa akija lazima apewe hizi hapa. Hizi ni dalili ambazo mtu yoyote akiwa nazo hizi, huyo mtu ana shida.
Dokta, itabidi tukipata muda tufanye mahojiano special kwa ajili ya hizi dalili.
Yaani kujijua sasa, mimi vinasaba vyangu vimefungwa vya mafanikio, kuna athari zangu za mwili zimefungwa, ima na mchawi au na shetani wa kijini au hasadi. Maana mwingine hajafungwa na shetani wa kijini wala hajapigwa uchawi. Kwenye familia yao tu kuna mtu anamuona anakuwa kimafanikio, akamuonea chuki na donge, akamfanyia hasadi, ile hasadi ikamkuta na akaharibiwa. Huyo naye anaweza kujikuta na saga lami sana.
Do.
Hiyo hata mimi ikinipata hapa nilipo nashuka upya, nitauza kila kitu. Mungu aninusuru, sema amina.
Amin. Amin, amin.
Sitaki mimi umaskini, mimi umaskini siupendi.
Amin. Amin.
Ana magari, ana majumba, kauza vyote, anatembelea viatu kanda mbili.
Hasadi.
Hasadi, uchawi, majini wachafu. Hujawahi kusikia tangazo kwa mtandaoni, tajiri wa Iringa sasa hivi hata hela kula hana, ambaye katembea dunia nzima, nchi nyingi katembea dunia, ni tajiri wa Iringa. Mtandaoni sikatajwa.
Chaisikia.
Na mwenyewe kajieleza, mimi nilikuwa tajiri, ndo mtu wa kwanza kujenga gorofa Iringa, lakini sasa hizi sina hata hela ya kula. Ndio maisha.
Do. Dr. Sule, mimi nakushukuru sana na Mungu azidi kukupa mafanikio na kwa kutupa elimu.
Amina kwa sote.
Wito wako kwa wadau na wajamii wanaotizama juu ya kituo chako na mambo yote kwa ujumla unayoyafanya katika jamii, katika mambo ya dua na mengineyo ni upi?
Kwanza wito wangu kwa viongozi wa dini ya Kiislamu ambao wengi wao au Waislamu baadhi yao ambao wengi wao wamekuwa wapinzani wa kila kitu bila kuwa na elimu nayo. Kitu kama hukijui usikikatae. Acha kung'ang'ania misimamo ikiwa upande wa pili unao hoja nyingine ya msingi.
Sawa sawa.
Katika Uislamu kuna vitu Mungu kavipanga, vingine vimepangwa kiikhtilafu ambazo huwezi kuzuia, Mungu keshaviweka hivyo. Unachoamini amini, usibeze wala kukataa na kusema haiwezekani. Haiwezekani kwa mtazamo wa nani? Niliwahi kusikia siku moja shekhe mmoja anaongea na shekhe mmoja, anamwambia maulidi haramu. Akamuuliza kwa mtazamo wa shekhe yupi, unayemwamini ninayemwamini? Maanake anayekataa ana shekhe wake na anayekubali ana shekhe wake.
Ana shekhe wake, ana shekhe wake.
Sasa elimu iko hivyo. Usiseme tu hiki kitu hakipo kama hakuna aya wala hadithi cha kupinga. Acha kung'ang'ania msimamo, kuwa muwazi. Mimi siamini, wanaoamini waamini, basi bakia hapo.
Asante sana.
Usiseme tu sitaki, sitaki, sitaki. Utaki we nani? Kuto kutaka kwako hakufanyi kitu kisiwe.
Sawa sawa.
Wakati mwingine unaweza kukataa jambo lakini ndio lina maslahi kwa wale unaowakatalia. Nabii Allahi Adamu alayhi salatu wasalam wakati anataka kuumbwa, Mungu aliwapa rai, aliwapa taarifa malaika, sio rai, aliwapa taarifa malaika, inni jailu fil ardhi khalifa, mimi nataka kuleta mtawala duniani. Malaika walisemaje? Ataleta uaji, atamwaga damu, atafanya ufisadi. Unadhani Mungu angewasikiliza malaika, Adamu angeumbwa?
Hapana.
Sio kila ushauri unakubaliwa, mwingine inabidi ukatae, hata kama una dalili za ukweli, ili mradi kuna maslahi ya jamii fanya.
Fanya.
Kwa hiyo mimi kutukanwa na watu sio ni shida.
Sawa sawa.
Mimi watu kunikaripia sio ni shida. Mimi watu kuniradi sio ni shida. Mimi watu kuniita mshirikina sio ni shida. Kwa sababu wewe unaniita mshirikina, huna moto, huna pepo. Mimi nakuogopa wa nini? Si nitakuwa mimi ndo mshirikina sasa? Yaani mimi nikikuogopa wewe unayesema mimi nakwenda motoni wakati wewe moto huna wala pepo huna, mimi ndo nakuwa mshirikina na kuogopa wewe baada ya kumwogopa mwenye moto na pepo yake. Wewe nitukane tutakutana kwa Mungu.
Wewe unamuogopa mwenye moto sasa na mwenye pepo yake.
Basi. Yes.
Sio wewe unayesema.
Mi wewe unisumbui bwana. Shirikina wewe, utakwenda motoni. Wewe mwenyewe unasubiri kwenda motoni, moto wenyewe huna. Sikuogopi, mjinga tu wewe kwangu.
Asante sana Dr. Sule.
Asante.
Tukushukuru kwa wakati wako na tukija utupokee tena.
Nashukuru sana. Asante, karibuni sana.
Asante mtazamaji wa Khidma TV, hadi kufikia hapo tutakuwa tumefika ngwe ya mahojiano maalum haya na Dr.
Asante sana.
Sule ambaye amechukua muda mrefu kweli kweli. Endelea kufuatilia Khidma TV kwa mengi zaidi. Asante sana.